Sisi tunachosema wa mwanzo ni mwananchi, na wajibu wetu ni kwa mwananchi, wajibu wetu kwa Mzanzibari. Mtumishi tunayemtumikia ni Mzanzibari, ndiye ambaye ametuchagua na ndiye ambaye tuna wajibu wa kumheshimu, wa kumtumikia na wa kumfanya hapa aone yuko nchini kwao. Hakuna mwingine wa kuja kumtumikia isipokuwa serikali yake. Kwa hivyo tunachosema cha kwanza ni kutazama maslahi ya watu, na sisi haya tunasema kwa sababu yanawezekana. Yanawezekana. Tuna nchi za wenzetu ndogo kama sisi na wanaweza, wanasema lazima mwananchi apate kiasi hichi kwa ajili ya kuendeshea maisha yake. Kwa hivyo sisi tunasema la kwanza katika hilo ni kurudisha heshima ya mwananchi anayefanya shughuli zake binafsi kwenda naye katika sera yetu ya uwezeshaji ambayo tutaifafanua tunakokwenda. Lakini la pili, serikali hii ili mwananchi atumikiwe, lazima uwe na watumishi wa umma ambao kweli nao hali zao wanaweza kuwatumikia. Mimi niwape mfano mdogo, niliwaambia kule Pemba. Nchi hii wazee wetu huko nyuma waliunda vikosi hivi vya serikali. Hivi vikosi havikuundwa kuja kumpiga mwananchi, havikuundwa kuja kumhujumu mwananchi. Hivi vikosi viliundwa kuitumikia nchi hii, na ndio utaratibu kuwa wazalendo wa nchi yao. Na ndio maana kila kimoja kina jina lake linajitosheleza. Kiliundwa KMKM, kwa wanaojua ndio waliokuwa wamepewa dhamana ya nchi hii, ya usalama wa nchi hii, ya ulinzi wa nchi hii. Leo tunasema ndio bado wenye dhamana ya usalama wetu baharini, ya usalama wa watu wetu, hasa katika usafirishaji na usafiri wa baharini. Lakini leo tuwatazame. Nilikuwa nawaambia kule Pemba na hapa naomba nilisema kwamba leo una kikosi cha KMKM lakini kisichokuwa na vifaa. Mimi ninashuhudia, nimekwenda Kisiwa Panza, nimepanda kifaiba, unasema Mungu tutufikishe salama. Tumekwenda Tumbatu hivyo hivyo, na wanasema hii ndio hali yetu. Kuna bwana mmoja kule Kisiwa Panza akaniambia, mheshimiwa, hili lazima tukwambie, hili haturidhiki, hivyo sio namna ya kufanya kazi. Na kweli sasa naambia, ikiwa nyinyi kusafiri kwenda pale hamna vifaa, hiyo kazi ya kupambana na magendo mnaifanyaje? Akaniambia tunatazama kwa macho. Na kweli sasa hivi badala ya kwamba wao waende wakapambane, sasa wamekuwa kama wapiga bodi. Si mnajua mpiga bodi? Maana mpiga bodi anaona eti sio kwamba haoni na mate yakamtoka, na sio? Lakini anaweza kufanya kitu. Kwa sababu gani? Hana uwezo kuingia. Sasa na sisi tunasema heshima ya vikosi vyetu ni kupewa nyenzo, sio kuambiwa wakapige wenzao, sio kununuliwa magari ya kwenda kuhujumu wenzao. Hawa wana kazi na kazi hizi muhimu. Sisi tunalosema la kwanza ni kuwanunulia vifaa vya kufanyia kazi, wafanye kazi zao, kwa sababu wana kazi tena muhimu. Lakini la pili ni kumdhalilisha mtu wa namna hii. Unampa mshahara, mshahara wenyewe hata kuweka bondi akakopa hawezi. Ndio maana tunasema wao na wengine tunao leo walimu. Una mwalimu leo Anachojulikana kufanyiwa ni kupelekwa kwenda kwenye mwenge. Wamekuwa walimu wa mwenge, ni kuwadhalilisha. Mwalimu leo akitaka angalau maisha yaende, anunue bodaboda, aeke mabuku, aeke madaftari, halafu akaendeshe bodaboda. Hii haifai kabisa. Leo tuna watumishi wa afya, tuna watumishi wa afya leo ndio sasa hivi naambiwa imebinafsishwa, sijui ikapewa mtu binafsi. Daktari anayeletwa na mtu binafsi analipwa mara tatu ya anayelipwa daktari aliyoajiriwa na serikali. Umeona wapi upuuzi wa namna hii? Tunachosema sisi, ili wananchi mpate kutumikiwa, lazima tuwe na watumishi ambao heshima yao tumeitunza, uwezo wao wa kimaisha umeimarishwa. Na ndiyo maana tunasema la mwanzo, ukiachia na mengine tutakayoyafanya, lakini la mwanzo tutahakikisha kwamba kima cha chini cha mshahara kisipungue kwa mtumishi wa umma angalau milioni 1. Nasema tena, angalau milioni 1. Angalau ngapi? Milioni 1. Na hawa wengine warekebishiwe kwa mujibu wa. Na hili linawezekana ndugu zangu. Hii si propaganda, hii si kampeni. Tumefanya hesabu zetu. Na ndugu zangu, mimi naomba niwatoe wasiwasi. Naomba niwatoe wasiwasi. Mimi nchi hii ukija mambo ya kodi, mimi ndio niloanzisha bodi ya mapato Zanzibar. Niliaminiwa kwa sababu ninaijua namna ya kuitafuta kodi ya serikali, tena bila ya kumpandishia mwananchi. Na kodi ya mwanzo ndugu zangu ni kodi inayotokana na shughuli zetu katika muungano. Tuna mapesa mengi kwa matrilioni huko, wenzetu wanaogopa kuyadai, sisi tutayadai yawafaidishe wananchi wa nchi hii. Mimi nimekaa tume ya pamoja ya fedha. Napoyasema haya ninasema nilichaguliwa kuwa mjumbe wa tume ya pamoja ya fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo kazi yake ni kuchunguza nini haki za Zanzibar, nini haki za Tanganyika. Nimeitumikia tume ile kwa miaka 10, toka 2008 mpaka 2018. Waliponifukuza serikalini, nikaambia sasa jamani, mimi mshanifukuza vipi hii kazi? Wakasema kwa hii endelee nayo. Kwa sababu gani? Walijua kwamba naifahamu kazi yenyewe. Sasa kwa sababu wenzetu waliona ile haina maslahi kwao na imekwenda kuvugujua mambo, tukajua siri za watu, tukajua nini haki za Zanzibar. Wallahi toka tulipoisha muda sisi 2018 mpaka leo hawajataka kuianzisha tena. Sisi tunasema tume ya pamoja ya fedha tutakwenda kuifufua, itaanzishwa, tutaanzia pale tulipomalizia, tujue haki zetu, tupate haki zetu, tupate fedha zetu zije ziwafaidishe watu wa nchi hii. Hawa wenzetu woga, wanaogopa. Sisi hatuna cha kuogopa. Sisi hatuna cha kuogopa. Tunajua sisi wajibu wetu kuwatumikia. Kwa hivyo tunayosema haya tunayasema tukiwa na uhakika. Lakini kubwa kuhusu watu tunasema tunakwenda kuunda serikali. Na mimi wallahi nilitamani niwatangazie hapa serikali itakayounda, maana ipo tayari, kwamba tazameni, bendera chuma, mlingoti chuma.
Huyu ndio nani, huyu ndio nani, huyu ndio nani. Na mimi naomba niwahakikishie, hii haitotazama chama. Tutatazama Wazanzibari kwa itikadi zao zozote waliokuwa wana uwezo na wako tayari kuitumikia nchi yao. CCM wako wazuri, tutawachukua waitumikie nchi yao. Tuna wenzetu wataalamu wakubwa wako nje na wako tayari kutumikia nchi yao, tutawaambia njoni, na wametuahidi wako tayari. Lakini ningewatajia hapa mngesema usifanye kampeni tena. Mngesema kweli nyinyi mmekusudia kazi, mmekusudia kuwatumikia Wazanzibari. Tunakwenda kuunda serikali itakayowatumikia, sio kununua punda mkapandwa na punda. Na hapa kwamba itakuwa serikali ya kuja kuwatumikia. Ndio nilivyokuwa mimi, ndio nilivyo na ndio nitakalolisimamia. Mwananchi leo hawa watu wanatufanyia mambo ya kijenga sana. Leo dunia nzima kuna teknolojia, kidole chako, macho yako, uso wako ndio kitambulisho chako. Haya mambo ya kwamba njoo wilayani, sijui nenda kwa sheha, sijui ukapate haya, hatakuwa mwisho rafiki yangu.